Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaandika andika, usiruhusu mwonekano wako ukuondolee thamani yako. Namba moja, usiruhusu mwonekano wako ukaondoa thamani, au nisiruhusu mwonekano wangu ukaondoa thamani yangu. Mwonekano inawezekana ni kimo chako ni kifupi, sawa? Mwonekano inawezekana ni sura yako nyeusi. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwonekano inawezekana una ulemavu. Kuna mwonekano ambao unaweza ukaonekana na kila mtu akawa na kuchallenge. Inawezekana uko na jicho moja, ule unaitwa mwonekano. Usiruhusu mwonekano wako ukaondoa thamani yako. Wapo watu ambao waliona hawana thamani kwa sababu waliambiwa ni weusi kama mkaa. Umenielewa? Alipoona mimi mweusi kwa akaona kama weusi ni wabaya wabaya wabaya. Unajua kuna msemo mmoja, mtu akipita asipokusalimia unasema na kweli nimekuwa mweusi, yaani mpaka unioni. Unajua? Maana yake ni kwamba weusi hawaonekani. Sasa nimekuwa mweusi, yaani mpaka umepita bila kuniona. Maana yake nini? Mweusi amejiwekea gredi ya kwamba haonekani. Ndio maana watu wanajaribu kubadilisha mwonekano wao, wanajaribu kubadilisha sura zao. Nini? Kwa sababu wamewa challenge kwamba mweusi hana thamani. Unanielewa bwana Mungu? Amechallenjiwa, ameathirika kisaikolojia. Usiruhusu mwonekano wako. Kuna mtu ambaye akiwa mwembamba anaona ni kama amepunguka. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye akiwa mnene anaona ni kama kapungukiwa. Usiruhusu mwonekano wako ukapoteza thamani yako. Thamani yako haiko kwenye mwili, thamani yako iko ndani yako. Thamani yako iko katika mwili, thamani yako iko katika ufahamu na katika kile Mungu amekubebesha, sio katika mwili, sio katika weusi, sio katika weupe, sio katika unene. Thamani yako iko ndani. Hivi naongea na wewe, hebu tikisa mwenzako, mwambie thamani yako iko ndani. Usitishike na muonekano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona amewasha maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Tulifikia wakati mpaka sasa ziko biashara za vigodoro. Kwa nini? Kwa sababu watu wanatafuta nini? Muonekano. Kuna sindano za Kichina, watu wananenepesha makalio, wanatafuta muonekano, wameathirika kisaikolojia, wasijue ya kwamba thamani ya mtu haiko kwenye makalio, thamani ya mtu ipo kichwani, thamani ya mtu ipo kwenye ufahamu, thamani ya mtu ipo kwenye kila amekibeba. Hata kama utakuwa mbilikimo, ukiwa na thamani ya kuwa na fedha ya kusaidia watu, utapata heshima kuliko aliye mnene na mweupe. Unanielewa? Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mwonekano ukaharibu thamani yako. Mwambie mwenzangu, usikubali mwonekano ukaharibu thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nafikiri kwa nini watu badala ya kwenda kufanya kazi, mtu masaa 2 yuko kuitazama sura yake kwenye kioo, yaani anajiangalia, hapa kama nilikosewa, hapa kama nilikosewa, hapa kama siko sawa. Nini? Kwa sababu ameshaathirika kisaikolojia. Ukikuta unakaa nusu saa kwenye kioo, ujue umeshaathirika kisaikolojia. Rudi kwenye thamani ya kwamba thamani haiko kwenye mwonekano, thamani iko hapa.
Akiwa ana nani? Makalio yanatikisika. Akiwa na sasa naona anaanza kulazimisha. Tatizo unaona thamani ipo kwenye mwili, thamani haiko kwenye mwili hili, thamani iko ndani yako. Yaani sikiza, muonekano wangu na kila nilichokibeba na upako ambao nimeubeba ni vitu viwili tofauti. Nasema thamani yako ndiyo itakayovuta mali, ndiyo itakayovuta utajiri, ndiyo itakayovuta heshima. Mungu amekuweka kwa kusudi kama ulivyo, ili wengine wajue ya kwamba thamani iko hapa, haiko kwenye muonekano. Usiathirike na muonekano. Nasema tafuta thamani yako. Ukikata tamaa kwa sababu amekwambia wewe ni mbaya. Umekata tamaa kwa sababu mwanaume amekwambia hunishtui.
Hata kidogo. Hata kidogo.
Unashindia, unawaza hivi ameanzia. Umekata tamaa kwa sababu mwanaume amekwambia sikuangalia vizuri. Huyo mwanamke sijui nilikuwa nimesinzia. Hivi unanielewa? Ya kweli mpaka wameniambia maneno kweli mimi ni mbaya. Sikiliza, wewe sio mbaya, wewe ni wa thamani. Thamani yako haiko kwenye muonekano, thamani yako iko hapa. Ukijua kupatumia vizuri hapa, lazima uzuri wako uonekane. Haleluya! Lazima thamani yako ionekane. Kwa nini? Kwa sababu umejua vizuri kutumia hapa. Hapa, sema hapa.
Network.
Sema hapa. Sema hapa. Sema hapa. Sema hapa. Unajua ukiathirika kimuonekano, kwa sababu wakati mwingine unatafuta mwili, hata fedha ya biashara utakula kwa sababu unatafuta muonekano. Halo? Halo? Kimkuta manyanya pale hatishi. Ila anatisha. Kimkuta Samia ni mwanamke tu. Hatishi. Lakini anatisha. Anatikisa wanaume. Wanaandamana barabarani. No reform, no election, no reform, no election. Mwanamke amewapelekesha. Haleluya. Hapa. Pigia Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Kwa ukitaka, yani usijikatie tamaa. Hebu mwambie mwenzako usijikatie tamaa. Sema tena usijikatie tamaa. Sema tena usijikatie tamaa. Sema tena usijikatie tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani ya mtu haiko kwenye elimu. Thamani ya mtu ipo kwenye kile amekibeba. Ndio maana kuna watu wamesoma na wana maisha magumu. Kuna watu wamesoma na kesho waioni, lakini thamani, kuna mtu na darasa ya kwanza hajakanyaga na ajiri watu waliosoma na degree. Nini? Mtu yule ameitafuta thamani na amesimama kwenye thamani. Nasema kwa jina la Yesu, acha kuangalia ufupi wako. Hata kama watu watajaji ufupi wako, wewe songa mbele. Watu watajaji weupe wako, songa mbele. Watu watasema mweusi kama mkaa, songa mbele. Watu watakwambia wewe ni tipwa, songa mbele. Thamani yako ipo kwenye utipwa, thamani yako ni akili. Yaani wanadamu huko nje tunapeana majina mengi. Isikiaga mwingine anasema, "Hey, huyu kapigwa pasi." Nani kampiga pasi? Sasa ukasikia watu umepigwa pasi. Unafanya nini? Unajisikia vibaya. Ndio majina yaliyoko huko nje. Yasikutishe kwa jina la Yesu. Yasikutishe kwa jina la Yesu. Nasema ukitumia vizuri kile umekibeba, Mungu atakubeba. Haleluya! Mungu atakuheshimisha mbele yao. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2,